Uchumi wa Simba wa kwanza, maana yake tafsiri yake ni Mo Dewji na Ahmed, kwa sababu mashabiki wa Simba na wengi dimbi hawana, wana miswaki wote.
Wote. Mzaramo unamjulisha Kisugu.
Sasa
Yaani Kisugu, Mzaramo na pasi milioni wote kabisa na mbili hao.
Kisugu yani sikiliza brother, Kisugu mimi hana tofauti na chaji ya beti ya Kobe. Unajua chaji ya beti ya Kobe ndio Kisugu. Yaani beti yoyote inaingia yani. Yaani ni kweli brother.
Kampelekea hii.
Yaani chaji ya beti ya Kobe iko hivi. Una simu yako si Tecno, Infinix inaweka tu. Yaani upepo ukija huku na ndio. Alisema Chama ile ana mchango, baadaye amebadilika. Sio? Yaani ana tofauti na kidonge cha rangi mbili Kisugu. Sasa unasema una ni mtu.
Na GB 68 je?
Sasa mwalimu,
JB nane hivi Ahmed Ally amezungumza jana. Amezungumza? Anasema hivi, ni Taila pekee ambaye ataamua kusema hii Simba hii mimi naondoka Simba kwa sababu ya mchezaji fulani. Si ndio? Yeye amesema, JB nane amesema Chama akiondoka Simba anahamia Azam. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, huyo ni Taila, sio mimi. Au mimi nakosea? Narudia tena, Ahmed Ally amesema hivi, ni Taila pekee ambaye atasema Chama akiondoka naye anaondoka kwa sababu Simba ipo. JB nane amesema Chama akiondoka yeye anahamia Azam. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, maana yake huyo ni Taila, sio mimi.
sasa mwalimu, tuje kwa upande wako.
Ya mwalimu.
Jana tumeona klabu ya soka ya Azam imempa baraka zote mshambuliaji Prince Dube, lakini baada ya hapo tukaona pia msemaji wa klabu ya Simba akisema kwamba Dube hawatishi kwa chochote, hata kama mkimchukua, kwa sababu hajawahi kufikisha hata magoli 14.
Kwanza ishi moja na hii tuweke sawa. Dube, Azam hajaachana na Dube. Azam hajaachana.
Wamempa baraka zote.
Dube ameacha Azam. Mseme ukweli. Dube ameacha Azam. Ameondoka ndani ya Azam. Azam amemlazimisha Dube abaki ndani ya Simba, ndani ya Azam. Si unanielewa? Tafsiri yake haraka nini? Azam amelazimisha Dube abaki kule. Yaani sasa ni sasa una kitu ambacho kama una mwanamke unampenda, si ndio? Unamwacha mwanamke, yule mwanamke anakung'ang'ania. Hawezi mkasema mmeachana. Umesemaje? Umemwa? Sasa hicho ya msingi. Nataka nikuulize, Stephane Aziz Ki anakuja ligi kuu Tanzania bara. Alikuwa mfungaji wa wapi? Haujajibu swali, ngoja kwanza. Nakuuliza mheshimiwa. Wewe umesema, amesema kisauti. Dube hajawahi kuwa mfungaji namba 4, si ndio? Magoli manne, no sio magoli manne. Hajashika nafasi ya 4 kwa ufungaji. Nauliza tena ndugu yangu. Nakuuliza hivi, Fiston Kalala Mayele anakuja katika timu ya Yanga Africa. Ashakuwa mfungaji bora ligi ya Kongo.
Hapana.
Ufungaji bora amepata wapi? Aya, tunakuja. Stephane Aziz Ki ashakuwa mfungaji bora ligi kuu ya Ivory Coast. Amepata wapi? Unaelewa concern yangu? Kwa tafsiri maana yake hiyo mfungaji bora ni lazima uwe na timu bora. Sasa timu iko kama Azam. Muda mwingine ukande chapati, muda mwingine uze ufunge madishi, utakuwa mfungaji bora brother. Mara skrimu ni lazima uje Yanga Africa ndio uwe mfungaji bora. Kwa mfungaji bora ni lazima ucheze Yanga Africa. Ukamwambie hicho ndugu yangu. Na mimi nawaahidi Mavala. Kwa sababu ndani ya miaka hii mitano hawajawahi kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Hawajawahi kuja na hatajaza uwanja Benjamin Mkapa hapa.
Hujaji.
Kwa sababu hawajawahi. Kwa mujibu wa N-Card, Yanga Africa ndio timu ambayo inaongoza kwa kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Kuna tamasha lao. Tamasha lao waambie ni tarehe na sikiliza brother. Ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1936. Yaani siku yao ni tarehe 8. Haushasahau Mavala?
Sasa tarehe 3 ametangaza.
Na kuuliza Mavala ushasahau?
Hivi.
Tarehe yao ya kushabikia Simba Day ni tarehe 8 mwezi wa 8.
Sawa. Sawa, wao wanafanya.
No, tu wanafanya ndio historia yao.
Sasa
Kwa sikiliza brother. Ukisema tarehe 3 maana yake sio tarehe yao. Na mimi nimesema tarehe 3 huu uwanja haujazi.
tunatunza hiyo
Tunatunza hiyo.
Wakijaza uwanja tena vichurachura hapa mpaka Mwanza.
Basi.
Mashabiki wa Simba hawapendi mpira nyie watu.
Kirumba hiyo
Mwalimu, katika mada zako hapo ulizongea umesema Mo Dewji na Ahmed Ally ndo wanaiharibu Simba, ila mashabiki wa Simba na wanachama wenyewe wanaamini kwamba Mangungu kwa hiyo ndo wanaharibu timu yao. Wewe unaonaje kwamba ni kweli ni Mangungu au bado unasimama na upande wako wa Ahmed Ally na Mo Dewji?
Narudia tena, Mangungu alisema kitu kimoja na CPA, si ndio? Kitu cha msingi. Mangungu alisema ana uwezo kusajili hiyo timu kwa bilioni 3 ambazo anazo, si ndio?
kwa trilioni 3.
Anaweza akatoa bilioni 3. Mashabiki wa Simba wote wakagoma, hapana, asisajili. Miaka yote hiyo mitano minne anasajili Mo Dewji na Simba inafanya vibaya. CPA Masudi akaja na hoja moja akasema hivi, mchezaji yoyote ambaye atasajiliwa ndani ya Simba ni lazima apitishwe katika bodi ya wakurugenzi. Uongo kweli? Leo mchezaji wa Simba apitishwe na bodi ya wakurugenzi? Si Mo Dewji na nani na Magoli wanazuiwa huko, si ndio? Na Trageni wanazuiwa. Alafu baada ya timu kufanya vibaya wanakuja kwa Mangungu na kina CPA. Kwa maana nakwambia mashabiki wa Simba ni hopeless. Hapa kichwani hamna kitu. Msiwatetee katika upuzi. Yaani wafanye vibaya Mo Dewji na Magoli na Trageni, lakini lawama kwa Mangungu. Ndio maana tukasema hao sio watu hawana akili. Mtu mwenye akili timamu ni lazima useme ni kweli tuna bodi ya wakurugenzi hapa upande wa hisa 51% na 49. Ni kweli tukubaliane, wachezaji ambao wanasainiwa ndani ya klabu yao wanapitisha wao, lakini wanapitisha watu watatu, lakini timu ikifanya vibaya wanakuja kwa Mangungu. Alafu unasema na akili watu na wakina GBC na kina Kisima kina Dokta. Ni hopeless akina Kisugu. Nakwambia ni hopeless, hamna kitu kichwani.
Na Mzalamu mmemjumlisha.
Sasa Mzalamu tumbo leo unakuwa na akili, wewe ushaona wapi bonge na akili?
Mwalimu hapo hapo. Hapo mchambue Chama.
Sasa unajua kitu kimoja. Unazungumza Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Ndio.
Yes, si ndio unasema nichambue Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Ndio mchambue.
Ana goli 25, kiungo pekee barani Afrika mwenye magoli mengi kuliko kiungo yote.
Ndio.
Ana goli 25.
Ndio. Comment yako.
Anahusishwa naye sana.
Chama anaitwa ni Pesto, yani kama kuna simu.
Ndio.
Kuna simu ule, kuna kitu Play Store. Ukitaka ku download Instagram, CFD, Facebook mule. Unaelewa?
Okay.
Yaani Opera ndo mashine kwenye simu. Yaani angekuwa kuna kompyuta tunaweza kaita CPU, Center Process Unit, yani inafanya kazi.
Yes.
Si unanielewa? Unaelewa? Au kuna kompyuta, ili kompyuta iweze kuwa vizuri zaidi inaitwa software. Clatous Chama hawezi kucheza shirikisho.
Mwamba Lusaka.
Manula mwenyewe amegoma kucheza shirikisho kombe la Maruza. Hakuna mchezaji mkubwa ataenda kushiriki mashindano ya Maruza, hakuna. Manula ameandika barua, anaondoka. Na Chama anaondoka. Kama Chama kweli lazima aondoke. Kombe la Maruza unakutana nini, unakaa yaani mnachezaji timu moja kundi moja na Coastal Union. Mnapishana Coast yani. Yaani wewe unatoka hapa Dar es Salaam unaenda Tanga. Si kabingwa brother, kabingwa barani Afrika. Unatoka hapo unaenda Misri, unaenda mkubwa brother.
South
Ukichukua kombe ya CAF Champions League unaenda kushiriki mashindano ya vilabu vyote duniani. Vilabu uongo kweli?
Club World Cup.
Umeelewa sio? Uongo kweli? Shirikisho kombe la Maruza. Na Mo nimesema amekuja kwa sababu kitu kimoja. Kuna kabingwa huku unatoa hela wachezaji wakubwa. Huku kuna kombe la Maruza ndio akina Lameck Lawi, unaenda sio Mashujaa. Kule utoe pesa, ndio maana amekuja.
Nani?
Mo
Na Kibu ndio.
kina Kibo mechi 18 goli moja unasajili tu. Si unanielewa? Huyu ni kabingwa, wewe upate class A mchezaji.
Bwana
Makoena yule unampataje? Zaidi ya bilioni 10, bilioni 20.
Mwalimu, nikirejea mkutano mkuu wa klabu ya Yanga, miongoni mwa kauli ambazo kocha wenu Miguel Gamondi alisema ni kwamba haoni kama atakuwa na kikosi bora kama ilivyokuwa msimu ulioisha, lakini anaamini kwamba atatengeneza kikosi tishio zaidi barani Afrika msimu ujao. Unaamini kwamba kuongezeka kwa wachezaji kama Chama pamoja na Prince Dube ambao wanahusishwa na klabu yenu huenda ikawa ni mwarobaini katika hii
Kwanza bahati nzuri mlimnukuu vibaya. Haoni kwa sababu unajua kuona ni kitu ambacho unaangalia mbele, ndio tafsiri ya kuona, si ndio? Katika long project ambao ametengeneza, narudia tena kama tunakumbuka Bugani tulizungumza kitu kimoja uelewe. Nilikwambia hivi, kwa mfano Stefano Aziz Ki ana project na Yanga.
chukua ubingwa wa Afrika?
Project kwa manake lazima asaini mikataba ambayo itamsaidia project ya Yanga kukamilika. Master Gamondi ana project na Yanga Africa. Unaelewa? Yaani project ni zaidi ya mkataba. Mkataba inakuwa ni kio project, maana yake ni kitu ambacho cha muendelezo, si ndio? Sasa nakwambia sasa brother. Hapa jezi namba 10 jezi hapa jezi namba 17.
Watakuchapa.
Hapa jezi namba 17, hapa Mwanamfalme, hapa Stefano Aziz Ki Magician, hapa namba winga Pacome. Nani anatoka?
17 17.
Yaani hiyo inaitwa PCM.
CCM, si unanielewa? Pacome, unamalizia wewe.
Chama,
Wewe mbea. Shukrani sana.
Hey bro.